هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu akisema, wa an laysa lil-insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa wa anna ila rabbika lamuntaha wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kushikamana na kufuata mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na watu wa nyumbani kwake alayhi musalam, hasa katika masiku haya. Na hakika kufanya hivyo itakuwa tumeshikamana bega kwa bega na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kututaka kuwa tumfanye Bwana Mtume ndio kudwa kwetu sisi, awe ndio mfano katika maisha yetu yote, katika matendo na katika maneno na katika muamala na mahusiano ya aina yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuwa nyinyi vyovyote mtakavyokuwa na katika kazi zenu zozote za kibiashara, za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na mambo mengine yote, hamna mfano wa kuigwa katika mambo yenu yote hayo isipokuwa ni kumwiga Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hapo ndipo yanapopatikana mafanikio na malengo ya Mwenyezi Mungu kutuumba na kutuleta katika dunia hii. Na hapo utakuwa vile vile umeshikamana bega kwa bega na maelekezo na mafundisho ya Mwenyezi Mungu alipotueleza, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, vyote alivyowaleteeni Bwana Mtume vichukueni kwa nguvu na muvitumie kwa moyo mmoja na kwa nguvu, na vyote alivyowakatazeni Bwana Mtume muviache, kwa sababu havina faida wala havina manfaa wala havina mafanikio katika maisha yenu ya hapa duniani na maisha yetu baada ya kuondoka katika dunia hii siku ya Kiyama. Hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana aya niliyoisoma ya kuwa sa'i, haraka anayeifanya mwanadamu kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu, wa an laisa lilinsani illa ma sa'a, chochote mwanadamu ni namna atakavyokwenda mbio katika mambo yake, harakati zake Namna utakavyoyaendesha lazima yaambatane na yawe katika ufuq wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Kisha anasema zile harakati zako ziwe ni za vitendo au ni harakati za maneno au ni shughuli ya aina yoyote ambayo unaifanya, wa anna sa'yahu sawfa yura, hizo harakati zako, shughuli yako yoyote unaifanya, iwe ni jambo la kheri au liwe ni jambo baya la shari, lolote lile unalolifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kutokana na hilo. Kwa hiyo utakapopiga latimia kwa ajili ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomlilia mjukuu wa Bwana Mtume Ali-Imam al-Hussein alayhi salam, ambayo malengo yetu sisi ni kumlilia al-Imam al-Hussein. Ndio hapa aliposema Bwana Mtume ni qatilul abra, kuwa ameuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ili tumlilie. Abra ni kumlilia, unatoa machozi yako kumlilia Aba Abdullah al-Hussein pamoja na mashuhada wote waliouliwa katika ardhi ya Karbala, pamoja na mateka, watoto wadogo, wakina mama wajane wanayetembezwa katika mji kutoka Karbala kuelekea Kufa na kutoka Kufa kuelekea katika nchi ya Sham, ambayo sasa hivi sisi tumekaa hapa, wao wako njiani kama mateka wakielekezwa kwa Yazid ibn Muawiya alayhi lana katika nchi ya Sham. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema chochote utakachokifanya kwa kuwalilia watukufu hawa, malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yujzahu jazaa al-awfa, kisha malipo yenu yatakuwa ni makubwa sana, malipo ya kuwakumbuka familia ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yote tujue mwisho wa yote, katika harakati zako, katika shughuli zako, mwisho wa yote ni kuishia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna ila rabbika la muntaha, yote hayo unayafanya kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwisho. Duniani unaweza ukajiona ni jabbaru sana, na ukajiona ni taghuti sana, ukajiona ni mbaya sana, ni muongo sana, ni dhalimi sana, na ukajificha katika mabaya yote unayoyafanya, lakini mwisho wa yote utaishia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yeye waliofanya mema ndio watakayecheka, na watakayefanya mabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ndio watakayelia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa annahu huwa adhaka wa abka, yeye ndiye atakayeleta watu wakacheka. Utafurahi siku ya Kiyama. Ni kitu gani kitakachokufurahisha? Ni pale utakapokuwa umeingia katika safina, katika jahazi ya maasumina alayhimusalam, jahazi na safina ya ahlu baiti Rasulillah, na hasatan safina ya Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam, namna wanavyotueleza maasumina alayhimusalam wakisema kulluna sufunun najat, sisi sote ni meli zenye kuokoa katika mawimbi ya bahari, katika mawimbi ya dunia, katika misukosuko ya ulimwengu ambayo imejaa dhulma, kibri, ujeuri na unyanyasaji wa hali ya juu, ambayo kila mahala utakapoweka unyayo wako unakanyaga yaliyokuwa mabaya, unakanyaga miba. Bwana Mtume na maasumina alayhimusalam wanasema kulluna sufunu najat, sisi sote ni meli, ni jahazi yenye kuokoa na matatizo yote yaliyomo duniani na matatizo yaliyoko kaburini na mitihani mizito siku ya Kiyama. Ni hali ni ya mawimbi sana, lakini Safinatul Hussein asra wa ausaa, lakini safina hii ya Aba Abdullah na mashuhada wa Karbala, safina yake itakuwa inaenda kasi zaidi na itakuwa ni pana zaidi Watu wengi wataingia katika safina hiyo. Kwa hiyo tunakaribishwa kuingia katika safina. Ndio maana katika masiku 10 kuanzia 1 Muharram mpaka siku ya Ashura tulipokuwa na majalisi yetu hapa mpaka siku ya 12 ya 13, yote yalikuwa yanazungumzwa ili umma wa Bwana Mtume na hasatan kwa Mashia wapenzi wa Aba Abdullah waingie katika safina najah, safina ya Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam, ili tuweze kuvuka katika mawimbi mazito yaliyoko hapa duniani, mawimbi ya dhulma, mawimbi ya ujeuri na kibri, mawimbi ya ufisadi, mawimbi ya kuoneana, mawimbi ya uongo na watu kufitinishana, na chungu mzima mabaya mengi yanayotokea katika ulimwengu, na mawimbi ya njaa na maradhi kama ambayo umma wa Bwana Mtume leo hii na watu wote kwa ujumla wanavyopambana na maradhi ya korona. Yote haya bado yanahitaji kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa maasumin, kupitia kwa Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu watu watacheka, na mbele ya Mwenyezi Mungu watu watalia. Ndio yeye wa annahu huwa adhhaka wa abka. Sisi tunahitaji kucheka, tunahitaji kufurahi, na furaha hii haitotimia isipokuwa kwa maasumina salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Huo ndio mwongozo ambaye tunatakiwa tushikamane nao, kuwa harakati yako yoyote, saa yako ya aina yoyote, kile unachokisoma, kile unachokitizama kwa macho yako, kile unachokisikia kwa masikio yako, na kile unachokifanya kwa mikono yako, lazima uangalie Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwake walikuwaje. Na hayo hutoyapata mpaka usome, mpaka uingie katika majalis matukufu, majalisi mema kwa ajili ya kujifunza. Na ndio maana tunasisitiza sana wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah wajibidishe katika kuhudhuria katika majalis, wajibidishe kusikiliza na kusoma, ili tuweze kuvuka salama katika dunia hii, tuende kufurahi siku ya Kiyama tukiwa katika bendera iliyobebwa na Aba Abdullah al-Hussein akiwa na ndugu yake na kaka yake al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, ambayo ni sayyida shababi ahli al-janna, kama anavyotueleza Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yapi ambayo tunajifunza kwa al-Imam al-Hussein? Kweli majalisi tumeyamaliza kwa awamu ya kwanza, na bado majalisi ya nyumbani zinaendelea, na majalisi yetu kila baada ya siku 10 kama tulivyotangaza yataendelea, lakini katika siku 10 na 12 au 13 za majalisi zetu rasmi, ni jambo gani tulilojifunza kwa Aba Abdullah al-Hussein? Umebeba nini katika hilo? Kwa ufupi kabisa ambalo tumejifunza na tunatakiwa tujifunze na tuyabebe hayo, ni ule uhuru wa kufikiria, uhuru wa kuamua, na ndio ujumbe aliousema al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mtu asikubebee fikra, mtu asikubebee maoni. Fikiria mwenyewe, soma mwenyewe, fuatilia mwenyewe. Watu wangapi ambao wanaogopeshwa kuingia katika majalis kwa kupewa maneno na watu? Watu wangapi ambao wanaogopa kuingia katika masira ya kumsindikiza Bibi Zainab alayha salam, kumsindikiza Ummu Kulthum, kumsindikiza Ruqayya, kumsindikiza Sukaina katika masira kwa sababu wamechukuliwa mateka? Ni wangapi ambao wanaona haya ya kutembea wakati familia ya Bwana Mtume inatembea bila ya viatu, tena kwa masafa yaliyokuwa marefu na masafa yaliyokuwa makubwa, lakini walitembea na wakawa wamebeba ujumbe wa Ahlul Bait Rasulillah, ujumbe wa risala, wakawa wanaufikisha kwa watu, na watu wengine wengi wakafahamu ujumbe wao na wakaongoka.
Sasa na wewe ni jambo gani ambalo tunajifunza? Kama nilivyosema, ni ule uhuru ambayo Al-Imam Al-Hussein alayhi salam aliwahutubia lile jeshi la Umar ibn Saad, ya Shi'ata Ali Abi Sufyani, anawaambia nyinyi wafuasi wa Abu Sufyani, enyi jeshi la Abu Sufyani, illam yakun lakum din, kama hakuna dini, hamna dhamair, hamna nafsi njema, hamna dini ya aina yoyote nyinyi, wa kuntum la takhafuna almiad, na ikawa hamna uoga wa aina yoyote ya kuogopa siku ya Kiyama, dini hauna, nafsi njema hauna, pia humuogopi Mwenyezi Mungu kama alivyosema Umar ibn Saad kuwa yeye atachagua baina aljannati wan nar, ni lipi achague? Mwisho wa yote akachagua kumuua al-Imam al-Hussein. Kisha akasema ikiwa pepo ipo kama wanavyodai, basi kwa miaka miwili hii mimi nitatubia kwa Mwenyezi Mungu, na kama ni uongo basi nimefuzu mimi, nimeipata dunia yangu na akhera yangu nimeipata. Hizo ndio lugha, ndio mantiki za jeshi hili la Abu Sufyan, la familia hii ambayo kama tulivyosema Qur'ani namna ilivyozungumza na kuwataja kuwa hawa ni shajaratan mal'unatan fil Qur'an, ni mti uliolaaniwa ndani ya Qur'ani, hawana kheri hata kidogo. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alayhi salam anawaambia wa kuntum la takhafuna al-mi'ad, na hamna uoga nyinyi, hamuogopi kiyama, hamuogopi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, hamuogopi hesabu ya aina yoyote. Fakunu ahararan fi dunyakum, basi kuweni huru katika dunia yenu. Kuwa huru, sio mtu anakubebea fikra, sio mtu anakubebea mawazo, sio unadanganywa na wewe unafuata, hautaki kusikiliza ukweli. Na ndiyo maisha ya watu wengi yalivyo, na ndiyo umma unavyoishi. Ndio hawa ambao kama alivyosema Bwana Mtume na maimamu alayhimusalam, unakuwa ni hamajuraa, yani unafuata tu kama vile bendera inavyofuata upepo, haujui chochote. Ukiambiwa fulani ni mbaya, na wewe unasema hivyo hivyo ni mbaya, fulani ni hivi, bila kufanya ya uchunguzi. Ukaambiwa mashia ni wabaya, na kama ambavyo yanaenea leo hii kuwa mashia ndio waliomuua al-Imam al-Hussein, na watu wanasikiliza katika maredio, katika majarida, katika magazeti na katika hutuba mbalimbali, na watu wanafuata maneno hayo. Mungu anasema la hasha, usiwe hivyo. Ndio Imam Hussein alayhi salam anawaambia fakunu ahararan fi dunyakum, kuweni huru basi katika dunia. Huyu ni Hussein alayhi salam, na amejitangaza yeye ni nani. Kasema babu yake ni Mtume, baba yake ni Ali na mama yake ni Fatima. Akawataja wakina Jafari, wakina Hamza na wengineo wengi, na namna malaika walivyokuwa wanazunguka katika nyumba yao. Yote hayo ameyazungumza na watu wanafahamu, lakini kwa sababu mawazo yao na fikira zao zilikuwa zimebebwa na Yazid ibn Muawiya, mawazo yao yamebebwa na Ibn Ziyad, mawazo yao yamebebwa na Omar ibn Saad, mawazo yao yanafikiria ngawira na mali watakazopewa. Kwa hiyo hawakujali kuwa huyu ni kijana anayetokana na binti wa Bwana Mtume Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Sasa wakawa hawana uhuru wa aina yoyote wa kufikiria. Kwa hiyo anaambiwa huyu ni kadha, anasema hamna shida. Kama walivyosema wakati wanaivamia nyumba ya Bibi Fatima Zahra, kuambiwa katika hii nyumba kuna Fatima, wakasema wa in, hata kama yupo kuna nini? Leteni moto tuchome nyumba. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo uovu uliotendeka ni mbaya. Kwa sababu gani? Watu hawakuwa huru katika maisha yao, hawakuwa huru wa kufikiria. Ndio yote haya yakatokea. Ndio maana al-Imam al-Hussein anawarudisha wafikirie, wawe huru katika maisha yao. Fakunu ahararan Fi duniyakum. Mtu anakuletea ujumbe unakuwa huru katika maisha yako. Hiyo ndio sa'i ambayo umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unatakiwa uwe nao, sio maneno ya kusikia, na ndiyo yanakuwa ni mengi, na ndiyo ambayo yanatuhukumu, na ndiyo ambayo yanatuangamiza, na ndiyo maneno ambayo yanarudisha umma badala ya kwenda mbele, umma unarudi nyuma. Umma unakuwa katika hali ya takhalufu ya hali ya juu, takhalufu katika fikra, takhalufu katika matendo, takhalufu katika kila nyanja, hata nyumbani katika familia hakuna tena, kwa sababu uhuru hamna. Mawazo yako yote yameshikiliwa na mtu. Uko tayari kugombana na watu wote kwa sababu ya neno ambalo unalisikia kwa watu. Hiyo sio manhaj ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, ambayo shiaru zetu tunasema ni qatilul abra. Ndio shiaru zetu, kauliwa ili tumlilie, na unapomlilia unapata ibra, unapata mafunzo. Machozi yale yanayotoka kwa Al-Imam al-Hussein yanasafisha ubongo wako, yanasafisha akili yako, yanasafisha nafsi yako, yanasafisha roho yako. Unaielewa haki na batil, kisha unaifuata haki. Ndio qatilul abra, na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe nao. Na wale waliomfahamu katika ardhi ya Karbala walimfahamu al-Imam al-Hussein kwa njia hii. Ndio maana zikawa shiaru za aina hii za qatilul abra, saa zote tukasema ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima, lau tungekuwa pamoja nanyi katika ardhi ya Karbala tungefuzu, tungefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa. Utafaulu vipi? Kwa kutoa machozi yako, kwa kulia, kisha machozi yale yakasafisha akili yako na ubongo wako, ikasafisha nafsi yako, ikawa ni nafsi safi. Kwa sababu kwa Ahlul Rasulillahi ni usafi, sio uongo, sio fitna, sio chuki, sio udanganyifu, sio maneno ya uchochezi. Ndio kwa maasumina alayhim salam kuna usafi wa hali ya juu. Ndio maana tunaposisitizwa kumlilia Aba Abdullah ni kwa ajili ya kutengeneza usafi wa aina hii, na hautopatikana isipokuwa kwa Aba Abdullah. Ndio maana tulisoma riwaya nyingi za Imamu Ridha, za Imamu Sadiq. Ikiwa wewe unataka kulia, basi mlilieni Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, hauna nyingine. Ikiwa ni swala la kulia, mlilieni Aba Abdullah, na ndivyo alivyosisitiza. Ndio maana ikawa inaeleza kila jicho siku ya Kiyama litalia, kila jicho isipokuwa jicho ambalo lilimlilia al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu wapendwa, familia na mateka hawa sasa hivi wako njiani. Kesho nadhani au kesho kutwa itakuwa ni siku ya 10 toka Ashura itokee. Familia bado iko njiani, na kuna mafunzo mengi katika vituo vile ambavyo wanapita, lakini hatutovitaja. Kama tulivyosema, tutakuwa na majalis kila baada ya ashara mpaka tufike katika 40 ya al-Imam al-Hussein alayhi salam katika maeneo yetu haya na katika vituo vyetu mbalimbali.